Jina langu naitwa Sergeant Enos Ngui, natokea wilaya ya kipolisi Mbalizi, ofisi ya OCD Mbalizi. Na mada ambayo nataka niongelee hapa ni mada inayohusu watoto, malezi kwa watoto. Tuelewe ya kwamba watoto wetu wanazo haki, na haki ambazo wanazo, moja, wana haki au kupewa fursa ya kuishi. Watoto wetu wanayo haki ya kuishi. Ninapozungumzia haki ya kuishi, mara zote watoto wetu wao wanahitaji kulelewa, na kama wanahitaji kulelewa, basi lazima wapate haki zao za kuishi. Lakini jambo la pili ambalo ni haki ya watoto, watoto wetu wanazo haki za kuendelezwa. Tunapoeleza kuendelezwa, hapo ni kuendelezwa kielimu. Na hata kwenye vitabu vya maneno ya Mungu kama Biblia vimezungumza wazi, vimesema hivi: mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha atakapokuwa mzee. Kwa maana hiyo, kwenye haki ya kuendelezwa, jambo la kwanza ni elimu. Lazima mtoto umpe elimu. Elimu ndiyo kipaumbele kwa mtoto kwa maisha ya sasa au kwa ulimwengu wa sasa. Lakini pia lazima umlee huyo mtoto, umuendeleze huyo mtoto kwa kufuata mila, tamaduni na desturi za kijamii ile ambayo anaishi. Kwa sababu hivi vyote ni vitu ambavyo vinaambatana na huyo mtoto: elimu, lakini pia tamaduni, mila na desturi sahihi za jamii anayoishi ni muhimu mtoto awe anaishi nazo. Lakini pia huyo mtoto kwenye kuendelezwa anatakiwa aendelezwe kiroho. Hapo nazungumzia kiroho. Ninaposema kiroho ni maadili ya kimungu. Lazima tuwape watoto wetu nafasi ya kuhudhuria ibada, ibada kwa Mungu. Ndani ya ibada ndiko yanakotoka malezi sahihi ya mtoto. Mtoto anakuwa katika maadili yaliyo mema, mtoto anakuwa katika nidhamu iliyo bora, mtoto anakuwa katika mambo mazuri mazuri yale yote, kwa sababu malezi bora au amani ya mtoto itapatikana kutoka kwenye maneno ya Mungu peke yake. Tunavyozungumzia maneno ya Mungu, maneno ya Mungu ndiyo dira ya maisha ya mtoto. Lakini pia huyo mtoto lazima kwenye kuendelezwa, lazima tuendeleze vipaji vyao. Kuna watoto wana vipaji, kuna wana michezo, kuna watoto wengine yeye anapenda kuandika makala fulani fulani kwenye vitabu, lakini pia kuna watoto wengine wanapenda ufundi ufundi. Kwa hiyo vile vipaji ambavyo Mungu amewajalia watoto, lazima wazazi tujitahidi kuviendeleza. Lakini pia haki ya tatu ambayo nataka nielezee, mtoto anayo haki ya kulindwa. Mtoto ana haki ya kulindwa. Kwenye kulindwa, siku hizi kuna wimbi kubwa limeingia, wimbi la unyanyasaji na ubaguzi wa watoto. Unaweza ukakuta sehemu watu wamekaa, labda yale maeneo ni maeneo mazuri na mtoto angeshiriki na yeye angejifunza kitu. Lakini kinachofanyika ni kufukuza watoto. Nyi watoto hapa ondokeni hapo, muachie wakubwa. Lakini ungemwacha pale yule mtoto kwenye eneo lile na yeye angejifunza kitu fulani hivi. Tunaweza tukasema kwa mfano kwenye mikutano ile ya mitaa. Ni muhimu tunapofanya mikutano ile ya mitaa au tunapofanya mikutano ya vijiji na watoto wakiwepo nao wanajifunza kitu. Mfano tunavyoongelea masuala ya unyanyasaji, tunavyoongelea masuala ya watoto kufanyiwa vitendo vya, na mtoto akiwepo au anajifunza kitu, anajua kwamba kumbe hapa kuna mambo ya unyanyasaji yanatokea, kuna mambo ya ukatili kwangu yanaweza ikafanyika. Kwa hiyo lile atakapoondoka pale anakuwa nalo ndani ya kichwa tayari, anakuwa ameshalibeba, na muda siku lingine atajua kwamba hapa siku ile niliambiwa kuna hili na hili, kuna jambo la unyanyasaji, basi na mimi niondoke hapa ili niwe salama. Lakini hapo hapo kwenye kulindwa mtoto, kuna nafasi ya ukatili. Watoto wetu wengi wanafanyiwa ukatili. Na ukatili ambao ninaongelea, moja, watoto wetu wanafanyiwa ukatili wa kingono. Watoto wadogo kabisa wanafanyiwa ukatili wa kingono.
Na wanaofanya ukatili huo ni watu wazima na pia ni vijana. Na muda mwingine mtu ana mambo yake fulani fulani, aidha anahitaji mambo ya utajiri au pengine kuna mambo fulani fulani ya maovu ambayo ameahidiwa na watu fulani fulani, akifanya hivi atafanya hivi, basi wanamfanyia mtoto ukatili wa kingono. Nayo haya mambo hayatakiwi. Ili wimbi lazima jamii yetu tulikatae kwamba hii hali si nzuri sana. Tunapoona mambo kama haya yanatokea, tujue kwamba mwisho wake ni mbaya, na hata katika maisha yetu yatakuwa mabaya. Na hii ni laana pia, hata Mungu mwenyewe amekataa tunapofanya mambo kama yale. Haya mambo ni mabaya, na lazima jamii ilichukue vizuri, ikatae na ikemee mambo kama haya. Na ni vizuri zaidi tukiona watu kama hawa wanahusika kwenye mambo kama haya, lazima jamii ishirikiane na jeshi la polisi mara moja, tuwafichue au wahusika, ili waweze kupelekwa kwenye vyombo vya sheria wakashughulikiwe vizuri zaidi, kwa sababu wanakatili na pia wanakatisha uhai wa watoto. Ajira za utotoni. Wazazi wengi wanawaondoa watoto wao kuwaingiza kwenye ajira za utotoni. Ajira za utotoni wanawapeleka wakafanye makazi kwenye majumba, labda wakafanye kazi kwenye, yani mtoto anaondolewa shuleni, yuko darasa la 4, unamtorosha mtoto unampeleka akafanye kazi za ajira, ajira za utotoni. Hizo nazo lazima tuzipige marufuku. Mtoto tumwachie awe na haki yake, na haki mojawapo ya mzazi ni kumlinda mtoto wako apate elimu nzuri, apate vitu vyake vizuri, ili ukifika muda baada ya miaka 18 basi mpe uhuru wake akafanye lile analoliweza yeye, kwa sababu anayo maamuzi, badala ya kumlazimisha na kumkatili na kumuondoa kwenye mazingira yake ambayo ni ya huru zaidi kwenye maisha ya utotoni.